Usitishwe na gharama za ziada au hasara zinazoweza tokea safarini kwa kuachwa na ndege, kupoteza mizigo, kuumwa, ajali au hata kushtakiwa kwa sababu una travel insurance, bima ya safari kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Wadau na mashabiki wa mpira wa miguu katika soko la Machinga jijini Dodoma wametoa maoni yao juu ya timua timua ya kocha Miguel Gamondi na ujio wa kocha mpya raia wa Ujerumani Sead Ramović katika miamba ya Jangwani, na haya yalikuwa maoni yao.
Hapana, Yanga walichokifanya wamekosea. Hapana, bali wanaenda kupotea. Ndio msimu wa sisi wana Msimbazi kuwaka sasa. Yaani safari hii ndio kumekucha sasa. Yaani kombe Msimbazi. Ina maana hata Singida akijipanga vizuri, Yanga tunaweza tukamsahau kwenye ramani ya soka kwa misimu kadhaa. Cha Gamondi sio sababu ya Yanga yaani Gamondi sio eti sababu ya Yanga kufanya vibaya. Umeona bwana? Yanga wanachokosea, wachezaji wamefanya kazi kubwa ndani ya misimu minne. Umeona bwana, ndani ya misimu minne wamepata mafanikio tena makubwa tu. Hakuna klabu yoyote hapa duniani ambayo inaweza ikafanya mafanikio ndani ya misimu minne, wachezaji wale wale hawabadiliki wala hawafanyi chochote kile kile. Yaani wachezaji wanazidi kuchoka kwa sababu wametumia nguvu nyingi ndani ya hiyo misimu minne. Aziz Ki afanye chochote. Yaani ukija Pacome labda at least kidogo. Kwa hiyo yani Yanga wanafeli. Yanga wanafeli. Cha msingi wanachotakiwa kukaa ni kubadilisha benchi la ufundi, kocha baki yule yule, wabadilishe wachezaji. Wasajili tu waongeze jitihada kwenye kusajili, lakini sio Gamondi sababu ya Yanga kufanya vibaya. Yanga wachezaji wamechoka. Yaani wametumika sana. Misimu minne si mchezo mzee. Misimu minne si mchezo. Yeah. Yaani misimu minne si mchezo. Ni kazi nzito, umeona? Hata Madrid wenyewe wamefanya kazi kubwa ndani ya misimu mitano. Umeona? Lakini kilichofuata walikuwa wanatoka tu kwenye robo finali, wametoka. Kwa hiyo Yanga haiwezi kaperform pasipo kubadilisha wachezaji. Yaani king'ang'ania wachezaji alafu badilishe kocha, hakuna wanachokifanya. Cha msingi wabadilishe wachezaji, hata kama yule Gamondi anabaki, hata kama ni huyo kocha wa KMC, ila wafanye usajili wa kueleweka, sio wachezaji hao hao alafu tuletee kocha mpya. Unakuona tu anga maji kwenye kinu mzee. Upate matokeo na upate mafanikio, inatakiwa uishi peace na wachezaji. Umeona? Kwa hizo ni session za kukurupuka tu na Yanga. Mechi mbili hawajazoea kufungwa, wamekurupuka. Umeona? Gamondi alikuwa anaishi peace na wachezaji ili wampe matokeo na wampe kile anachotaka yeye uwanjani.
Kwangu mimi sioni kwamba kocha Gamondi ndio sababu. Kuna sababu inayotafuna mumu mwenyewe anajua. Lakini sio kwamba Gamondi ndio sababu. Hivi kweli Gamondi ilikuwa sio kocha wa kumfukuza kwa sababu wameshinda karibia mechi ngapi? Wamefungwa mara mbili ndio wamfukuze kocha. Hiyo ilikuwa haihusiani. Labda kuna tatizo linalowasumbua ndani humo ndani ya uongozi ndio linachowapelekea hadi kumfukuza hadi kocha. Kocha mpya mimi wa Yanga kwa sasa hivi mimi kwangu mimi naona yani yule kwa stage ambayo Yanga ilikuwa imefika ilikuwa itakiwa kuleta kocha kama yule. Kwa takiwa alete kocha ambaye mwenye sifa kubwa, mwenye uwezo mkubwa ambaye anaweza kuitoa Yanga sehemu ambayo sasa hivi wapo akawapeleka hadi kuchukua fainali ya mabingwa barani Afrika. Lakini yule kocha hana sifa yoyote. Mimi naona kwangu ukiangalia Gamondi alikuwa na hiyo sifa, umeona. Lakini kocha katokea Afrika Kusini kule Galaxy. Sasa hiyo timu yenyewe aliyotokea timu ilikuwa ni ndogo, ambayo ni timu inaonyesha juzi juzi hapa. Kwa hiyo mimi nilikuwa sioni sababu ya kuleta yule kocha yule. Labda ngoja tuone mambo yanavyoendelea, lakini kwangu mimi ninavyoona mimi ilikuwa hiyo sio kumleta pale Yanga. Wataporomoka, wasipokuwa makini wataporomoka sana. Na wasipokuwa makini watarudishwa, yani kabla hata hawajafika hata nusu au watapigwa mapema watarudi. Wataishia makundi wasipokuwa makini.
Kumfukuza wametumia hasira, cha kwanza. Pili, unapomfukuza mtu au kwa mfano tunawekea mfano mdogo sawa na mwanaume kwamba anamfukuza mke wake, hauwezi kumfukuza leo, kesho katambulisha mwanamke mwingine kwa marafiki zako, watakuchukulia mtu wa aina gani? Ina maana Yanga ni wamekurupuka, hata kocha mwenyewe waliomchukua hatumuombei mabaya, ila CV zake bado hazijaridhisha kuifundisha klabu ya Yanga, sababu klabu ya Yanga sasa hivi ni kubwa, ina michezo ya kimataifa hapa kesho kutwa. Kocha mwenyewe hana CV mzuri, ila tunatarajia hayalete makubwa.
Hiyo mimi naona hao wamefeli. Wamefeli kumfukuza Gamondi kwa sababu kila timu lazima ifungwe bana. Hamna timu isiyofungwa. Sasa labda kuna mambo mengine ya kwao ya ndani hatujui.
Kuna mambo ya ukamati za ufundi zile, labda kocha mzungu hataki yale, ndio imesababisha mpaka mtimue, lakini sioni kosa lake. Keo tu ya mchezo yalivyo. Sema wenyewe wamechukua miemko tu kumfukuza kocha, kuonekana kama vile hawaangalii kulikuwa na majeruhi wangapi, watu wana kadi. Kwa hiyo na ile miemko na maongezi ya kwenye mtandao watu, oh, kocha kafeli, kwani hajamchezesha Kibwana? Kocha Yanga mpya nimemuona kwenye mtandao. Da, hapo ndo naona wamefeli kabisa. Maana kuna mechi juzi nilimuona kwenye mtandao anashangilia sare kama vile kashinda fainali. Sare. Kazunguka uwanja mzima anashangilia.
Sambamba na hayo, Yanga Sports Club imemtambulisha kocha msaidizi Mustafa Kodro mwenye umri wa miaka 43, raia wa Bosnia, ambaye anachukua nafasi ya Moussa Ndaw aliyesitishwa mkataba wake, pamoja na kutambulisha Abdi Moallin kama mkurugenzi wa ufundi klabuni hapo akitokea KMC kama kocha mkuu.